Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Jina langu naitwa Bwana Ali Bakari Mkumbaru. Nashukuru sana ndugu zetu wa habari kuja kunioji ili kuhusu mambo ya nchi yetu ya Tanzania. Sisi hapa Tanzania hasa vita hatutaki, kwa sababu mimi nimeshaona mwaka 64 machafuko yalitokea hapa Tanzania, watu walikufa, majumba yalivunjwa, tukapata hasara, au sio? Sasa hawa watu wa kisiasa lazima tuwaangalie, tusikubali kuyumbishwa yumbishwa. Leo tuandamane, tunaandamania kitu gani? Wao wanataka tufanye maandamano kwa sababu ya maslahi yao ya uongozi, au sio bwana? Kwa hiyo sisi tunasema siasa ya vyama vingi maana yake sio tupigane vita au tugombee uongozi, au sio bwana? Yeye bwana Mbowe kama anataka tuandamane, aanze yeye kwanza kutangulia mbele, kwa sababu yeye watoto wake hawapandi bodaboda. Sisi ndio tunaopanda bodaboda na sisi ndio tunakula ugali mchuzi mate, ugali wa kurumagia. Yeye hali ugali wa kurumagia. Sasa anachotaka kitu gani? Anataka kwenda kwa Yesu juu eh? Kwa hiyo sisi nawaambia Watanzania wote ambao wanaoniona na wanaonisikia, tusiumbishwe na watu wa kisiasa. Nchi yetu sisi nzuri, kila tunakokwenda manchi za watu tunasifiwa. Leo wa Sudani wamekimbilia kwetu sisi Tanzania kuja kukaa hapa kwa sababu ya vita. Juzi juzi tumeona wenzetu Kenya wanavyouana. Katika nchi za Afrika, nchi yenye amani ni Tanzania peke yake. Kwa nini tuivunje amani kwa mambo yasiyoeleweka? Nyinyi wakina Mbowe, si mnaenda bungeni, toeni matatizo yenu bungeni, yatasikilizwa. Mlikuwa na matatizo, mlifungiwa vitu, mlifanyiwa kila kitu, mama kaja kakufungulieni ruksa ili tujenge nchi. Sasa nyinyi mnataka kuanzisha maandamano. Maandamano haya tunatuandamia nini? Manake tukae tuulizane, sio mnatupeleka tu kama mbuzi shingoni kamba nyuma mkwaju. Hatuendi hivyo. Na kuombeni Watanzania wote, msikubali kuyumbishwa na vitu vya kipuuzi puuzi kama hivi. Hawa watu wa kisiasa leo huku, leo huku, kesho huku. Tusikubali kabisa kuyumbishwa. Tusikubali kuyumbishwa. Hao wenyewe wa Marekani wanaotuletea hizo siasa zao za mama vingi ndio kwanza wamekaa na kula nchi, na sisi tukae tule nchi. Tumetafuta uhuru ili tujipange tuendelee. Tanzania toka tumechukua uhuru mwaka wangapi huu? Hatujaanza hata huo muundombinu, ndio kwanza tunaanza alifu na kidole. Je, tukishaanza vita tutazidi kujirudisha nyuma? Nchi yetu tajiri, nchi ina maji sehemu zote, pembe zote nne tuna maji, tuna Lake Nyasa, tuna Lake Victoria, tuna Deep Sea. Kwa hiyo niliwaomba Watanzania wenzangu masikini kama mimi, tusikubali kuyumbishwa na hawa watu. Yeye mwenyewe Mbowe kwanza anapanda bodaboda kama sisi? Hapandi. Sasa sisi tutakubalia vipi? Kula tunakula, kulala tunalala. Mnataka tukimbie na magodoro barabarani? Wenzetu Kongo si tunawaona huko? Na nyinyi leo mnataka kurudishwa na watu wa Dar. Mtu mmoja azumbue watu wale. Mimi kama ningekuwa ndio kiongozi mkubwa wa nchi ya Tanzania, yule Mbowe mwenyewe kwanza kamata weka ndani. Kwa sababu anataka kuvuruga nchi, asitue watu 100 kwa sababu yake mmoja. Alafu yeye anachukua watoto wake anakimbilia London. Alafu anatuangalia katika TV sisi tunavyokufa hapa. Si hatuna hela kukimbia London. Hapa Dar es Salaam mwaka 64 sisi tulitafuta njia ya kupitia. Bora wenzetu waliokuwa Tanga wanavuka tu wanaenda Kenya. Sisi tuko katikati hapa na Dodoma. Tutakimbilia wapi? Au mnataka tufe? Watu waumia hapa wakina mama, wazee. Nikuombeni wa Tanzania, kama mnajielewa, mambo ya kipuzi puzi kama haya hatuyataki. Kwanza mimi hata sitaki kije chama chochote kingine, wakae hawa wa CCM tu. Kwani wana ubaya gani? Hamli, hamlali. Au mnataka tulale na viatu mpaka tupate ugonjwa wa fungus? Manake ukatoa vichwa viatu vuu wewe. Pala kacha mbio na magodoro yetu mkononi mpaka lini sasa hayo mambo? Kwa hiyo nilikuombeni Watanzania wote mnaonisikia leo, acheni mambo ya kufatisha watu kama hawa.